Ndugu zangu waandishi, mziki wa densi huwezi kwenda wewe kama wewe. Umeshaelewa? Mziki wa densi siwezi kusema mimi Mwijaku, hapana. Mziki wa densi una vionjo vyako, ndio maana nipo na Kamshange. Huyu anakuwa official influencer wa Mo Green Company Limited, Kamshange. Nani asemjua Kamshange umahiri wake kupitia Clouds TV Mgundini? Nani asemjua? Nani asemjua Kamshange anaposimama hasa akiamua kutengeneza au kutekeleza wajibu ilani ya Chama cha Mapinduzi? Mfanyaji kazi kwanza. Huyu Kamshange unayemuona hapa, nguzo ya kipindi bora cha TV kinaitwa Mgundini, nguzo. Sasa huwezi kwenda kwenye bendi kama hujatafuta walimbwende wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Nikasema nisipapase macho, nisidanganye, nisiuongopee moyo wangu. Nimesafiri Fiesta takriban mikoa 6, nimemjua Kamshange. Mtu anaweza kukutana na Kamshange hivi mara moja ukamchukulia poa. Kaa na mtu ujue nini anacho kichwani. Nimefanya naye kazi huyu zaidi ya miaka 4 Clouds. Sikuwahi kumjua, ila nilivyosafiri kwenye matamasha ya Fiesta nimemjua Kamshange. Kwanza ana IQ kubwa. Mkurugenzi usichezee simu, mwalimu, msemaji wa kampuni usichezee simu, nisikilize. Kwanza ana IQ kubwa, la pili anajua kuchambua mambo, la tatu anaweza akakupa focus. Yaani bwana, tupite njia hii, unafanikiwa. Mara mwisho nilikuwa na Dubai. Mara mwisho amekwenda Dubai kwenda kumshauri mtu jinsi gani ya kuwekeza Tanzania. Uongo? Mara mwisho alikuwa Dubai, kwenda kumshauri mtu namna ya kuwekeza Tanzania. Lakini ukipita kwenye ukurasa wa Instagram unaweza kumchukulia poa. Na mimi kwa taarifa yako siwezi kukaa na mtu mjinga kwenye maisha yangu. Mimi sikukaa na mtu mjinga, siwezi. Kwa huyu Kamshange kama Kamshange nikasema hapana, nilikuwa naongea na mkurugenzi chini, nikamwambia mkurugenzi, huyu Kamshange mama wa Mgundini atakuwa official influencer. Official influencer. Na mshahara wake utakuwa shilingi milioni 3 kwa mwezi. Andika hapo, ondoke nao. Milioni 3 kwa mwezi. Mkurugenzi shaongea naye kisha kukubali, aendelee mkataba ka sign. Milioni 3 kwa mwezi. Anakuwa official influencer wa Mo Green Company Limited. In both, kwenye mwamvuli wote, kwenye bendi, kwenye Mo Green Sport, kwenye ngumi, kwenye kilimo, lakini katika uwekezaji wote mwingine tajiri atakaoutaka. Kwa sababu nimeona tajiri ananunua magari 0 kilomita kama lile aloniachia nitembelee mwezi mzima, na ninaweza nikamlaghai kwa maneno yangu malaini. You never know, anything can happen. Unamtoa kafara yoyote. Okay. Kwa ndugu zangu waandishi, nitamruhusu Kamshange azungumze kabla mimi sijamaliza kuzungumza. Kamshange, kwa heshima na taadhima na kuheshimu sana dada yangu mpendwa, kwa namna mawazo yako ulionipa, tumekaa kwenye Fiesta takriban miaka, tumekaa mikoa kama 5, umenishibisha hazina kubwa sana kwenye kichwa changu. Naomba uzungumze kama official influencer wa Mo Green Company Limited. Japo waandishi najua mna maswali yenu, tutayaruhusu baada ya mimi kurudi tena. Karibu Kamshange. Super standard. Karibu.
Habari.
Salama salama.
Naitwa Kamshange kama alivyoelezea Mwijaku. Napatikana Clouds TV kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Ila leo sijaja hapa kwa ajili ya Mgundini wala mambo yangu yoyote yale. Kilichonileta hapa leo ni Mo Green International Company. Mo Green International Company nataka niongee kwa kifupi sana, kwa sababu mkurugenzi angeweza kusema kilimo tu kinatosha, kwa sababu kilimo kinaleta vyakula kwenye jamii zetu, kinaleta dawa, kinaleta vitu vingi sana kilimo. Lakini akaona asiwe mbinafsi, awekeze kwa vijana, kwa sababu vijana ndio watu ambao taifa la kesho. Vijana hao hao ukishuka wao watakuja kukupandisha hapo kesho. Mimi nimpongeze mkurugenzi kwa sababu ameamua kuwekeza kwa vijana. Angeweza pesa yake kwenda kumwagilia moyo au kufanya kitu chochote kile.
Kabisa.
Ameamua kuwekeza kwa vijana, ni jambo zuri sana. Ametoa ajira kwa sababu kwenye band kuna wapiga vyombo, kuna waimbaji, kuna dancers, kwenye band kuna watu wengi sana ambao wanapata ajira kupitia Mo Green International Company. Nikizungumzia bendi yetu
Town Classic.
Town Classic Band. Nimeongea kwa kifupi sana kwa sababu sitaki kuongea zaidi, sitaki kupoteza muda, tumewachosha sana. Unaweza kuendelea Mwijaku. Au unataka niendelee kuongea?
Nashukuru. Wewe mama Mgundini.
Au unahisi niendelee?
Hapana, uko vizuri bosi wangu.
Kama unataka niendelee sema.
Uko vizuri, uko vizuri. Kwa sababu kuna maswali pia yatakuja watakuuliza.
No, maswali utajibu tu wewe.
Sawa. Kuna lingine ambalo litakuhusu wewe. Kaa tu hapo.
Leo utaleta kuhusu wewe utajibu. Sio vibaya kuambia, maana kuna watu walikuwa nadhana mganga. Naposema tumekuja kiutofauti, nafikiri mtakuwa mmeelewa eh? Huwezi kubeba bendi nikabeba mimi kama mimi. Kuna watoto wa kike. Sawa? Kuna watoto wa kike ambao huwa wanafatana wenyewe, ndio maana mimi nimembeba huyu. Lakini la mwisho, mkurugenzi, msemaji wa kampuni, nimalizie kusema hii ni tunu kwa sisi wa Tanzania. Tunaona mziki wa bendi umepotea. Town Classic Band inakuja kurudisha hadhi ya mziki wa bendi Tanzania. Mimi nimekuwa nikizurura usiku. Jana usiku nilikutana na video usiku. Saa ngapi ile video tulionana? Saa 6, saa 7. Saa 6 nakwenda saa 6. Nimepita viwanja vitatu, unakuta bendi ni kelele tu. Unakutana na vovovvo. Yaani sound imefungwa pale, masikio yanauma. Mwimbaji anaimba utafikia na kupayukia na kufukuza. Yaani kumbe anakuburudisha. Sasa nikasema lazima kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo mkurugenzi wa Mo Green Entertainment Company Limited alichokifanya kutuletea Town Classic Band, kwanza ni jambo la msingi. Amesema kamshange hapa. Angeweza kwenda nyumbani kwake, akachukua familia yake akaenda Dubai akaumwagilia moyo. Au akasema nenda zangu mbugani nikaumwagilie moyo. Nani angemsumbua? Si hela zake. Lakini akasema hapana, kama mziki wa dance ulikuwa kimbilio la wengi, basi mimi nitahakikisha mziki wa dance unakuja. Na meneja, mimi nikuombe to focus. Mziki wa bendi bado una nafasi kubwa sana, to focus. Narudia tena, to focus, mziki wa bendi bado una nafasi kubwa. Nimeona jana nimekaa na mkurugenzi tulivyokuwa tunaongea, nimeona, na hii naomba nikupe angalizo. Nimemwona Diamond anamwandikia message bwana mkurugenzi. No, na hii nikwambie wewe meneja, mshaurini mkurugenzi. Ukiruhusu Mwambino aingize vitu kwenye hii bendi, kwa sababu anawashawishi atumie vyombo vyenu, avitumie kwenye mazoezi ya vijana wake. Msiruhusu hicho. Nimeona mimi vijana kamwandikia mkurugenzi wa Mo Green Company Limited. Lazima awe na msimamo. Hivi vyombo na viruhusu wale watakuja tufanye mazoezi, mwisho wa siku utaanguka vibaya. Vyombo vitaharibika, hutaona faida. Na kuomba wajenge mahusiano, kwa sababu huyu ni tajiri na yule ni msanii, pengine anaomba uwekezaji wowote, sio mbaya. Kwa sababu Mo Green ipo kwa sababu yake. Pengine akahitaji labda wanapana, hebu na mimi nataka nikopeshe hela. Hiyo siwezi kuingilia, ni mahusiano ya watu. Huwezi kuingilia. Lakini kwenye vyombo mimi nikwambia usisubutu. Meneja upo hapo unanisikia. Ukisubutu kwenye vyombo. Na jana meneja akata naijibu, nikamwambia meneja calm down kwanza. Hata kama Mwambino, who is he? Calm down. Jibu short. Habari mkubwa kwema, mjibu tu safi. Na nimeshukuru mkurugenzi amenielewa. Unajua kuna muda mwingine kuna vitu tukivifanya kwa ukubwa tunaharibu vitu. Mwana bendi imekaa imetulia, focus yetu nzuri. Tusiingize ushauri mwingi. Mara sijui tufanye kipindi cha bendi sio nini. Kwani TV nyingi, TV mbona zipo nyingi? Sasa mtu anakufuata tufanye kipindi cha TV ikiwa tunaruka live, tunatengeneza stage, inakuwa inarekodiwa inapiga live. Nikamwambia mwambie wakati wake utafika. Au mwambie mpigie. Na pia mimi nipenda bosi akamwambia mpigie Mwijaku. Makampa ushauri wa kipindi cha live, sijui kwenye TV hamna live, sijui tutengeneze stage, studio nzuri, vyombo vinafungwa tu tunapiga hivi na hivi. Yaani nimependa tajiri alivyomwambia wasiliana na Mwijaku akupe utaratibu. Makato yawepo. Umeelewa? Msemaji wewe upo. Na wewe unajisahau sana muda mwingine ukiwaona watu unajisahau sana. Naomba nikusii. Naomba nikusii. Mtu ukimwona ni binadamu mwenzio, calm down. Mwambie bwana, hii muoneni utaratibu, Mwijaku atakupeni utaratibu. Atakuja kwangu atanipigia, nitampa utaratibu. Meneja vile vile najua atazunguruka huko. Mimi hapa nimesema atazunguka, atakuja kwako au atakuja kwa bwana. Mwambieni Mwijaku ndo ana utaratibu. Mwisho kabisa naomba nichukue nafasi hii tumshukuru Alikiba kwa kutuwakilisha. Kaupiga mwingi, kaupiga mwingi. Mwenyewe unaona anaupiga mwingi Marekani, na ndio msanii wa kwanza kwenda Marekani kufanya show na kusababisha tukio kubwa la ajali. Kwa namna tu alivyoenda pale. Na hii haijawahi kutokea. Na mimi nilikuwa waandishi nyinyi mashahidi, nilikuwa naambieni mheshimuni Alikiba, mnajitoa ufahamu. Mwijaku unaongea mheshimuni Alikiba sold out, msanii mmoja, menu imejaa. Venue imejaa, msanii mmoja, watu zaidi ya 100,000. Menu full. Si ndio venue? Menu si ndio chakula? Tena msoma degree 2. Saulisha.
Menu imejaa full package. Msanii mmoja hajaambatana sijui collab ya Marekani, sijui collab ya nani. Msanii huyu mmoja kafanya mazoezi yake ya kutosha hapa, kajipima corona imeisha, kaenda kule kuliamsha popo. Msanii mmoja. Imagine tumejitangazaje Tanzania? Kwa hiyo wasanii, huu ni wakati wenu wa kuandaa sasa faraja au asante kwa mtu kama Alikiba. Angejitokea mwandishi mmoja atengeneze documentary kwa kujitolea tu kwa namna alivyotuheshimisha Alikiba. Tumeelewana? Waandishi tumeelewana? Kama kuna mtu ana swali nawakaribisha. Binti Kigoma.
Kuna comment huwa naziona kwenye posti zako, mashabiki zako wanasema kwamba we mambo yako hayaendi bila kumtaja Mwambino. Hiyo imekaaje kwako?
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Ninaposema balozi wa Wasafi Bet, miongoni mwa wawekezaji wa Wasafi Bet ni Mwambino, namtaja ninavyotaka kwa sababu ananilipa.
Samahani ndugu waandishi, tungeomba maswali yaelekeze Town Class kwenye tukio letu.
Kwa tukio letu
Tukisema tuame, kuna mambo mengi sana kuweza kuongelea.
kwa jadili
Yazungumze Moglin, yazungumze Town Class, ndio kilichotokea.
ndio tumemaliza.
Okay. Ulisema kwamba utamchukua Angela.
Ndio
Tunataka kufahamu labda utamleta huko Mdengo, utamleta huko.
sababu vipo chini ya serikali, tuache
Kuna opportunity kama hii imetokea ya Town Class Band kama hivi, labda unaweza ukampush huko aliyekuwa.
sasa. Itategemea ubora wake utakapoonekana. Meneja yupo, akiona ubora wake unakidhi, kwa sababu umemsikia dada kaimba akapela huyu na hapo kaamka sasa, hajafanya afu aimbe.
Hongera sana Mwijaku kwa shauku hiyo ambayo umeipata. Najua kufanya nao kazi inakupa fursa ya wewe kukaribisha ama kushauri wao kumtumia mtu gani mwingine
Na ndio mshauri mkuu mimi nasikilizwa hapa.
Sawa. Miongoni mwa maswaiba wako ambaye kwa sasa hivi yuko Dubai ndo anapanda level, vipi, kuna namna yoyote ya kumvuta naye apate nafasi katika timu ambayo umejiunga?
Kwanza yule kitu kimoja, siwezi mimi kumchukua mtu ambaye unapelekwa sehemu huna ratiba. Yaani huna ratiba. Yaani mtu akiamka asubuhi, njoo twende Morogoro, unaenda. Wewe unakwenda unazururishwa, unabebeshwa. Yaani kuna mtu tajiri yupo nyuma anakuambia nichukulie ile, nichukulie pale, unazururishwa tu. No, siwezi kumuingiza mtu kama uniharibu utaratibu wa bendi. Kweli. Yaani nilete mtu kwenye sehemu ambayo, yaani simweza mkapanga, tumepanga kikao. Yaani hapa akipigwa simu bwana tunatakiwa twende Chamwino. Kainuka anaenda Chamwino. Haulizi Chamwino naendaje, nafikaje familia, kwa sababu hana familia, hana majukumu, anainuka. Kainuliwa asubuhi bwana, kuna promotion hapa imepatikana, twende Dubai. Promotion, unajua tiketi za mafungu. Nikamwambia mimi nina heshima she. Mimi simu yangu nimeacha kwa nani? Ningekuonyesha. Naombwa. Kwa matukio makubwa naambia hapana, utaratibu ratiba yangu imejaa na program 1 2 3 4 5, lakini nina session ya kusoma vitabu vitano nivimalize kabla mwaka haujaisha. Kwa lazima nivipe muda. Huyu kama kiroba. Kwa hiyo kumpa nafasi Town Classic hapana. Umeona timu ya Town Classic ilivyo. Umeona timu ya Town Classic walivyo. Na meneja yuko hapa, kapoa kabisa. Hatuwezi kuingiza vilaza.
Sio kwamba unamuonea wivu kwa kuwa,
Simuonewi hivi, mimi nasafiri nchi nyingi, najiandaeni mwakani mnipokee na mabegi.
lakini kwa
She na tena nimemwomba mke wangu, naomba ni posti. Mke wangu hataki, ananiumiza ila itoma. Yaani tatizo ndio hilo. Mimi nina mke ana fedha she.
Tatizo mkeo.
Hataki niziposti picha. Tatizo alikuwa anapiga kwenye simu yake.
Vipi Mwambino alikupigia lakini baada ya manager kumwambia kucheki kuhusu bendi.
Alimwambia a mimi sasa sikupokea wakati ule.
Alikupigia?
Nilikuwa busy.
Alikupigia?
Of course. Sasa shughuli zangu mimi unajua nakwenda kwa utaratibu. Wewe bwana sema kweli wako. Umelalamika swala la simu kwangu hujalalamika. Sema kweli wako, Mungu anakuogopa. Kuna kupokea simu. Sema ukweli wako. Wallahi tena uwapie. Huyu hapa sema. Sema ukweli wako. Sema mpaka ukaripoti kwa mkurugenzi nini?
Ni kweli ana matatizo makubwa sana kupokea simu.
Umeona? Ni ratiba. Mimi sio kutwa napokea simu hapa. Na ratiba saa 10 mpaka 11 napokea simu. Baada hapo sipokee simu. 12 mpaka saa 1 najibu message. Huyu kalalamika mpaka kwa mkurugenzi. Hebu mpige mkurugenzi, mpige mkurugenzi. Mpige mkurugenzi. Mpige mkurugenzi.
Ana kikao, ana kikao.
Anakaa.
Mwijaku, umezungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii walijitokeza kuja kuomba vifaa kama vile Diamond, na ukaomba kwamba
Waliomba kutengeneza seti za bendi ili kupeleka mziki wa dance kwenye ma TV yao.
ukaomba kwamba wakucheki wewe.
Sio wameomba, mimi ndio boss sasa.
Okay, ikatokea labda Harmonize naye anahitaji kuvitumia hivi vifaa.
Sasa nikishaletewa mimi lazima niletee work plan. Yaani mimi huwezi kuja unakuja kama na kimemo hivi, bwana Town Classic naomba bendi yenu nifanye. No, nakwambia nipe mpango kazi. Yaani mpango kazi wako nione je una tija? Yaani umeupanga mpango kazi mzuri, tunaita work plan kwa wazungu. Nyinyi Waswahili mmezoea kuita dodoso. Yaani dodoso lako limekujaje? Kwa sababu huwezi kutaa mimi kusema bwana ndugu yangu tenzetu Mburahati.
Lazima nikwambie Mburahati naenda kufanya nini. Mburahati pale kuna advantage hii, kuna disadvantage. Sasa mfano kama sasa hivi nikitoka hapa naenda kwa tajiri David Sportwear Kariakoo. Kaniandikia message Mwijaku njoo, maana yake nina uhakika wa kuvuta pesa afu na nina uhakika wa kuvuta viatu kama pea 5. Umeona utofauti huo? Kwa hiyo nakwenda kwa utamaduni. Kwa hiyo mafuta nitakayotumia yatarudi na hela nitapata, alafu nitavuta viatu naiweka pembeni. Sasa umeona ndio huo utaratibu. Kwa hiyo hata mtu hii kwa Watanzania wote.
Kama Harmonize akafuata utaratibu wote.
Hii kwa Watanzania wote wanaotaka kufanya kazi na Town Classic waniandikie utaratibu wao. Hatukatai mahusiano sisi, sio? Mahusiano ni yani mahusiano katika nchi ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi kuyapinga mahusiano. Hilo ndio kubwa. Nafikiri tumemaliza maswali. Kwa kama unataka 1 to 1 tunaingia chumba cha pili hapo kwenye bana, tunaweza tukaongea 1 to 1 inter. Kwa hiyo sasa hivi ni official ambassador. Official. Official. Asoitikia mtakuja kunitafuta tukitoka hapa. Official.
Ambassador.
Sauti nimesikia. Kwa hiyo kama mtu ana swali lolote la 1 to 1 tunaingia chumba cha pili. Ona Mo Green walivyokuwa. Tumechukua venue mbili kwa milioni mbili mbili kila moja. Tunahamia venue ya pili kwa ajili ya 1 to 1. Twende mwezi.
Kwa hiyo maswali yataendelea kule kwa Mwijaku na wanamuziki kwa ujumla.
Tatizo one by one.
Twendeni. Na wasanii wangu wapo hapa, mnaweza mkazungumza mkapata koti. Sio baadaye mnafuma Mwijaku wasanii wako wanatusumbua, wako hapa. Tumeelewana vizuri? Wako hapa. Town Classic Band. Twendeni.